Roman, nimekuuliza hapo what is physics?
Mm.
Afu ukasuasua.
Eh?
Sasa kuna mtoto mmoja hivi aliulizwa what is physics? Yaani kaulizwa mtoto mwenye akili, akaanza is a branch of science, akatulia. Mwalimu akasema nyamaza, jibu wewe wa nyuma. Yule wa nyuma avona huyu kashasema is a branch of science na science ni pale. Yeye akasema is a branch of Shekilango.
Mm.
Maana yake sasa yeye kajua anatajwa maeneo. Akaambiwa hebu acha wewe mwingine is a branch of Makumbusho. Akamwambia sikilizeni, wa kwanza yule aendelee. Sasa bwana, washa data yetu ya leo inakwenda kwenye maisha ya jamii. Hii jamii tunayoishi, maisha yametofautiana sana. Kuna wenye kipato kikubwa na wenye kipato kidogo na wenye kipato cha kati. Kuna tabia ukimwona mtu tatizo lako ndo linaanza hapo. Tuchukulie mfano kwenye daladala.
Yeah. Mm.
Nyinyi mloko kwenye daladala mnisikilize. Huo ndio usafiri wetu, sio kama nasi hatupandi. Tunapanda sana tena hicho kitu ulichokalia wewe asubuhi nilikalia mimi, ndio maana unaona cha moto.
Eh?
Sasa kuna ile tabia mko kwenye daladala aidha limejaa, mmesimama muonani.
Mm.
Kuna ile tabia sasa, unajua watu waliosoma wote mnajuana tu.
Mm.
Kwa bwana mshtue huyo. Roman vipi bwana?
Eh, ndio.
Hamjaonana labda miaka mitatu, minne, mitano.
Mm.
Safi bwana, vipi poa? Upo nipo za siku safi. Wewe uko wapi? Yaani unajua kuna tabia mtu ambaye kidogo anafanya kazi kidogo nzuri, anataka kumuuliza mwenzake kwa nguvu.
Eh.
Wewe siku hizi wapi wewe? Mimi niko shirika hilo hapo bwana, analitaja labda. Labda mimi niko EFM bwana. Mimi nipo bwana, kuna vitu akishakuwa unaona bahasha nakwambia mimi kuna vitu nafuatilia. Mpaka umri huu unafuatilia vitu.
Eh.
Sasa kuna tabia umemwona mtu alafu tatizo lako unampa yeye. Basi kondakta utamalizana basi na mshikaji.
Utachukua pale.
Utachukua pale nauli yangu, sio umeelewa?
Eh, eh.
Sasa nyinyi mmekutana kwenye daladala, hujui mtu yukoje, katokaje nyumbani, pale mwenyewe inawezekana wewe unamwambia atakulipia, yeye alianza kumsomesha kondakta. Unajua kondakta kwanza unamsomesha ukiwa chini. Ukimsomesha ndani ya gari anakuumbua.
Ndio.
Kwa hiyo jamani, ile tabia umeonana na mtu amjaonana muda mrefu, umeonana kwenye daladala, usimwambie akulipie nauli, hujui mfuko wake ukoje.
Eh. Tena
Ghafla hivyo.
Ghafla afu unaweza kukaa na demu, inabidi akubali kama kaka na demu, kumbe hana kitu.
ogopa mtu akwambia afadhali nimekuona.
Yaani hata baba mkwe usimlipie, kapandaje?
Afadhali nimekuona.
Yaani akianza afadhali nimekuona ndugu yangu, shida hiyo.
Roman, usimlipie hata baba mkwe, kapandaje mle bila nauli?
Baba mkwe tena.
Jioni ya leo.